Hapa si unazipata kumsindikiza mgombea wetu nafasi ya udiwani Benedict Joseph Malange Mwamba.
Maskini mwenzetu chombo kilichobaki, maskini kapanda daladala
kwa maendeleo, maskini mwenzetu, mama ipo kwa
Mama chukua sasa.
Nishakuchukua bwana.
Mimi simu yangu kidogo.
Kata kwa kata.
Mimi niwashukuru kwa namna ambavyo tumejitoa toka asubuhi, tuko hapa, wengine tuko toka jana. Umbo mimi inaniumiza tu. Wengine tuko toka jana tunapambana na jambo hili la leo. Kwa bahati mbaya sana jambo hili limetushtukiza. Alikuwa kwenye utaratibu, tarehe ilikuwa ni tarehe 24 kama nakumbuka vizuri, kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu, lakini jana mchana tukapata taarifa za dharura kwamba kuchukua fomu ni leo. Lakini washukuru nyinyi ambao mmejitokeza kwa wingi, tumeenda kuchukua fomu, tumeziacha wilayani fomu. Utaratibu wa kuzirudisha uko pale pale. Tumezichukua fomu na tutazirudisha, lakini kwenye kuzirudisha tutajulishana tena kwa utaratibu ule ule, namna gani tunakutana, wapi tunakutana, ili tuzirudishe fomu zile. Zileo zinalala wilayani, tutakwenda na mgombea sisi wachache kwenda kuzijaza fomu. Baada ya kuzijaza tutarudi hapa kwa ajili ya kuzirudisha fomu. Tutajulishana lini, kama ni siku mbili hizi tuwe tu standby kwa ajili ya kurudisha fomu. Lazima turudishe kwa utaratibu huu ambao tumechukua. Kwa mimi binafsi niwashukuru sana, niwashukuru kwa kujitoa kwenu. La muhimu kuliko lote niwaombe sana, siku chache zilizopita tukiwa kwenye mshike mshike wa kutafuta mgombea wa CCM, tulikuwa na makundi. Kuna maeneo tulikuwa na wagombea wetu, wako watu walikuwa na msapoti mtu mwingine. Tulikuwa na wagombea 6 kwenye kata yetu, tulikuwa na wagombea wangapi? 6. Lakini mchakato wa kumpata mgombea mmoja ulitupelekea kutofautiana. Kuna watu walikuwa wanasapoti kundi lingine, kuna watu walikuwa wanamsapoti mtu mwingine. Lakini sasa tuna mgombea mmoja wa CCM ambaye ni Benedict Joseph Malange, ndio aliyebakia. Kwa hiyo tunavunja makundi yale yote. Of course tutapita, tutakutana wenyewe kwa wenyewe ndani ya vikao vyetu vya CCM, lakini kwa hapa natanguliza kusema tunavunja makundi. Nisisikie mtu yoyote wala nipate kesi ya mwana CCM kamtukana mwenzie, wamegombana na mwenzie eti kisa tu yeye alikuwa timu fulani. Utimu tumeuua sisi, hatuna timu. Tulikuwa ni Mcheka, walikuwa wanamsupport Mcheka, mwenyewe ana shida. Waliokuwa wanamsupport Monica Matemu hawana shida. Waliokuwa wanamsupport nani mwingine, Asha Haruni, wamemaliza. Waliokuwa wanamsupport Yenga wamemaliza, na waliokuwa wanamsupport Beni wote tumemaliza. Tumeungana, tumekuwa wamoja na Robert Lupembe. Sasa hivi mgombea wetu ni mmoja. Aina yoyote malalamiko akinifikia kwamba wewe bado unaendelea na mambo yale yale ambayo ya zamani, hatua za kinidhamu zitachukuliwa. Kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa kata ya Mburahati nimetoa hilo elekezo kwa sababu hataki kusikia makundi tena. Sasa hivi wana CCM tumekuwa kitu kimoja, tuna mgombea mmoja, tunakwenda kutafuta dola sasa. Kazi iliyoko mbele yetu tunakwenda kutafuta dola. Kuna wale wana CCM wanaamini kata ya Mburahati hatuna upinzani, kwa kuamini chama kikubwa cha upinzani hakipo. Kipo, nguvu zao wanahamishia kwenye hivi ambavyo vipo kama Chauma, ACT na wengine. Kwa hiyo tujiandae na upinzani upo. Tujiandae kwenda kupiga kura, chama kishinde. Huku tunakoelekea hatumuongelei Beni, tunaongelea CCM. Hii logo ambayo tunatembea nayo saizi ya CCM. Tunataka CCM ishinde kwa kishindo. Maana yake tunakwenda kupigana na vyama vingine, sio sisi kwa sisi. Baada ya kusema hayo machache, ninaamini nimeeleweka. Sitegemei kupata malalamiko yoyote. Nachotegemea tuungane, twende tukatafute kura za CCM. Wako watu nimesikia wakilalamika kwamba watapigia upinzani. Nisikitike tu kusema utakuwa mtu wa ajabu, kwa sababu chama chetu hakijakuandikia barua wewe uje CCM, ila umekipenda wewe mwenyewe chama chako cha CCM na umekuja CCM. Sisi wote umetukuta CCM, tumekutana kwa ajili ya nini?
Ya CCM. Maumivu yapo, yanaenda yanapoa kidogo kidogo, lakini kwa sasa tuangalie chama chetu. Unakwenda kwenye box unapigia upinzani, alafu sisi tunashinda, unajisikiaje? Niwahakikishie, anayejiona hatopiga kura sisi tutampigia. Niombe sana, yoyote yule anayedhani atatukomoa kwenye eneo la kupiga kura, tutampigia kura. Yaani maana yake atapiga kura ya CCM. Unataka utaki, mradi ni mwana CCM, kura yako utatupigia. Nimeeleweka sijui? Na tutashinda.
Kazi yetu moja kuitafutia kura Chama cha Mapinduzi.
Asante mzee wangu, umenielewa sana. Tuna kazi moja, kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Mburahati tunaga nini? Hatuna upinzani.